Fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahr والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض la ayatin liqaumin yaqilun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika pana katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi laili wan nahari, na kutofautiana usiku na mchana. Yani unakuja mchana alafu unaingia usiku, unakuja usiku unaingia mchana. Kutofautiana kwa viwili hivi na jinsi ya kutofautiana, mara usiku unakuwa mrefu kuliko mchana, alafu kuna kipindi mchana nao unakuwa mrefu kuliko usiku. Yani jambo hili la usiku kuwa mrefu wanalilahidh wale ambao mara nyingi wanalala njaa. Yani kama amelala mtu hajakula vizuri, hajashiba vizuri, atakuja kutambua kama lau atakaa katika usiku ambao ni mrefu zaidi. Yani amekula mfano saa 2, alafu kula kwenyewe ni baghala shaghala, yani hakuna mwelekeo wa kula mpaka ashibe. Hajashiba, ameonjaonja au hajakula kabisa. Kama usiku ni mrefu kuliko mchana, basi akija kulala katika kitanda chake atakuja kusikia njaa kweli kweli usiku. Mtu anaweza kujiuliza kwa nini nasikia njaa usiku? Maana unatamani kucha haraka haraka ujue wapi pa kuingilia ili upate chakula. Lakini kwa sababu urefu nani usiku ni mrefu, wewe unakuwa unasema unahesabu tu. Unahesabu tu kwamba ya Rabbi kuche mapema, ya Rabbi asubuhi itokee mapema. Kwa sababu gani? Kwa sababu njaa inafanya nini? Inakudunda. Sasa kama hujui aya hii kwamba inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahari, hakika pana katika kuumbwa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana, wal fulki lati tajri, na majahazi ambayo au meli ambazo zinapita fil bahari, katika bahari, bima yanfa'u nnas, yanapita meli zinapita na majahazi yanapita katika bahari, bima yanfa'u nnas, na kitu ambacho kinawanufaisha watu. Maana inatoka meli sehemu mbalimbali inapasua bahari, inakwenda katika bahari na vitu mbalimbali kutoka nchi za nje, mfano kuingia Tanzania, kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine. Kuna baadhi ya vitu ambavyo viko Tanzania nchi nyingine hazina, itabidi wa nchi nyingine wachukue vitu ambavyo viko Tanzania wapelekewe. Watapelekewa kwa njia gani? Kwa njia mfano ya meli. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo Tanzania wanahitajia vipo katika nchi nyingine, watachukua kutoka kwenye nchi nyingine kuingia Tanzania. Kwa njia gani? Kwa njia ya meli. Sasa hizi meli kuingia kwenda katika bahari, kwa sababu haziendi katika nchi kavu, zinaenda katika majini, zinapasua mpaka zinafika katika sehemu ambazo watu wamekusudia ifike. Sasa jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wal fulki lati tajri fil bahr, na majahazi ambayo au meli ambazo zinapita baharini, bima yanfa'u nnas, kwa kile ambacho kinanufaisha watu na kitu ambacho kinanufaisha watu. Wama anzala Allahu minas sama, na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha kutoka mbinguni. Katika lugha ya Kiarabu samaa, kila kitu ambacho kiko juu yako ndio kinaitwa samaa. Sasa kilichoteremshwa kutoka mbinguni, sio mbinguni kabisa ndio kilichoteremshwa, hapana. Manake anakusudia ile mvua inayoteremshwa. Manake mvua itoki mbinguni moja kwa moja kama mbingu, inatoka juu yetu. Lakini muda wa kuwa katika lugha ya Kiarabu kila kitu ambacho kiko juu yako kinaitwa samaa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wama anzala Allahu minas samai min ma'in fahya bihi al-ardha ba'da mautiha, na kile ambacho amekiteremsha kutoka mbinguni miongoni mwa maji, yani mvua maana yake, miongoni mwa maji, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akahuisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ardhi baada ya ardhi hii kuwa na ukame. Yani ardhi nayo inafariki. Itakufaje ardhi alafu inahuika? Inakufa ardhi kwa kuwa kiwa na jua sana, inakuwa kame, haioteshi chochote.
Ndo ardhi imekufa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha mvua, ardhi inakuja kuotesha tena. Yani badala ya kuwa haioteshi inakuja kuotesha tena, ili wanadamu watambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuweza juu ya kila kitu. Kwa sababu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa katika ardhi ambayo haioteshi, ikanyeshewa na mvua ikapata maji vizuri, ikaotesha kitu hali ya kuwa kabla hapo ilikuwa haioteshi. Hili ni jambo la kuzingatia sana mwanadamu. Sasa linatolewa maelezo kwamba wama anzala Allahu minas samai min ma'in fahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akahuisha ardhi baada ya kuwa ardhi ni mfu, manake haioteshi chochote. Wabatha fiha min kulli dabba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatawanya katika ardhi kila chenye kutambaa. Wabatha fiha min kulli dabba, na akatawanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kila chenye kutambaa katika ardhi. Watasrifi riyah, na kule kugeuza geuza upepo, mara mashariki kwenda magharibi, mara magharibi kwenda mashariki, kaskazini kwenda kusini, vyote hivi kugeuza upepo. Manake upepo unapokuwa unachukua mvua, yale mawingu ya mvua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule upepo unapovuma unapeleka kile kiwingu mpaka mahala ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kwamba hapa panyeshe mvua. Akishafika Allah anapotaka, ule upepo ukishachukua kiwingu chenye mvua, sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka mvua inyeshe hapo inatulizana, alafu mvua inafanya nini? Mvua inanyesha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari ya kwamba watasrifi riyaha, na kule kugeuza geuza upepo, wasahabi almusakhari baina samai wal ardhi, na mawimbi au mawingu ambayo yamesakharishwa. Wasahabi almusakhari, na yale mawingu ambayo yamesakharishwa, yani kile kiwingu unachokiona, kile kiwingu ambacho kinakuja na mvua, kile kiwingu kinaweza kikawa hapa kimetanda ukakiona kana kwamba mvua itanyesha sasa hivi, lakini kikaondoka, ukaja kushangaa jua linawaka kwamba siku kulikuwa na kiwingu jamani, tulitaraji kwamba mvua itanyesha. Hapana, Mwenyezi Mungu katoa upepo kakipeleka kiwingu kile sehemu nyingine, ikanyesha sehemu nyingine. Sasa wasahabi almusakhari, na hivi kiwingu au mawingu ambayo yamesakhirishwa. Ukisikia taskhir, maanake ni kitu ambacho kinafanya kazi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kutaka kwake mwenyewe. Maanake kiwingu kama kiwingu cha mvua, kutokana na maasi ya wanadamu jinsi wanavyomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau mvua ingekuwa inanyesha yenyewe bila kuambiwa, bila amri ya Allah, bila kufanyiwa taskhir, mvua kamwe isingenyesha, hata siku moja isingenyesha. Na ardhi nayo vile vile, lau kama si taskhiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kufanywa inyenyeke, basi wanadamu wasingetembea katika ardhi, kwa sababu mwanadamu anaweza kutembea katika ardhi, huyo ni mwizi, huyo ni kibaka, huyo muuaji, huyo ana mambo kibao, lakini ardhi imenyamaza tuli, wewe unakwenda zako unarudi. Yote hii ni taskhirullah, ni kusakhirishwa ardhi kukutumikia wewe, yani inyamaze kimya pale unapokwenda. Na mawingu nayo, na kiwingu nacho kile cha mvua kimefanyiwa taskhiri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kije kunyesha sehemu fulani. Isingekuwa hivyo maana yake isingenyesha mvua. Kwa hiyo wasahabi almusakhari, na kiwingu ambacho, mawingu ambayo yamesakhirishwa, baina samai wal ardhi, kati ya mbingu vile vile na ardhi, la ayatin liqaumin yaqilun, kuna aya tosha na dalili tosha za kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini liman? Liqaumin yaqilun, kwa watu ambao wana akili, wenye akili na wenye kutumia vizuri akili zao. Hivi hivi tu bwana huwezi kujua kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba. Lazima uwe na akili, na akili hiyo sio ya kuvalia nguo na kuvalia kofia na kulia ugali na kulia ugali na maharage. Hapana, akili ya kuweza kufikiria kweli kwamba huu ugali ninao kula mimi, huu wali ninao kula mimi unachuruzika vizuri, unaingia katika mwili unapata nguvu. Ukifikiria hivyo unajua kabisa kwamba kweli kuna aliyeumba mbingu na ardhi, kweli kuna aliyeniumba na kweli kuna aliyeumba kila kitu ambacho nakiona katika hii ardhi. Kwa hiyo la ayatin, kuna ushahidi tosha peke yake, yani hajahitajika aje mtume.
Akuambie kwamba kuna Allah aliyeumba mbingu na ardhi. Ukitazama mbingu tu, ukitazama usiku na mchana peke yake vinakufahamisha kwamba kuna aliyefanya hivi. Haiwezekani eti mchana unaingia tu alafu usiku unatoka unaingia usiku. Hapana. Wewe usiku unapotoka kwanza, mchana unakuwepo wapi? Na mchana unapoingia na usiku unakuwepo wapi? Vitu vyote hivi nani anayevipangilia? Man yudabbir? Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo la ayatin liqaumin yaqilun.